Mambo vipi?
Shwari.
Hii ni Manchester au ni timu gani?
Hii sio Manchester, hii ni brand mpya ya Balenciaga. Kwa hiyo imekaa kama jezi, hii ni t-shirt kama t-shirt zingine.
Wacha. Ukiamka asubuhi ni kitu gani ambacho cha kwanza unafanya?
Nikiamka kitu cha kwanza nachokifanya, najiangalia kama niko hai.
Asubuhi. Tunaenda kwenye event kubwa tarehe 5 Oktoba. Una jambo gani kwa washabiki wako?
Mimi niwakaribishe tu mashabiki wafike Leaders Club kwa sababu tumejiandaa, of course, tumeandaa vitu vingi vikubwa ambavyo itakuwa ni tofauti na nyuma tulivyokuwa tunafanya. Tukiwa kwenye vyumba Mlimani City, tukiwa wapi sijui Millennium Tower. Sasa hivi ni ya Leaders, kwa hiyo lazima utengeneze mazingira ambayo watu wata celebrate ki Leaders kweli yani. Tumeshazoea shughuli za nje huwa zina ma vibes na nini vitu kama hivyo. Kwa hizo moment zote tushaziandaa kiasi kwamba ukifanya pale kwenye stage ukafanya show, mtu anaondoka kweli anakumbuka da kweli kwa issue ya kihistoria. Kwa hiyo mashabiki wajiandae tu kisaikolojia kwamba kuna jambo kubwa linakuja.
Katika event zako zote, event gani ambayo ukikumbuka sema pale siku ni chemka au pale watu vibe ilikuwa kubwa?
Sikumbuki kama nishawahi kuchemka. Mimi of course namshukuru Mungu kwa sababu najiandaaga. Kwa hiyo ninachokifanya huwa kinaenda japo kinaweza kikubwa sana lakini sichemke, yani kisiwe kikubwa sana lakini sichemke.
Tarehe 5 shemeji upo?
Yeah, of course tuombe uzima.
Atakuwepo pale.
Yeah.
Wanakuangalia lakini.
Yeah, tuombe uzima.
Mwambie kitu pale.
Aje enjoy celebrate show.
Sina wote peke yake au na timu nzima ile mashoga wote?
Team nzima itakuwepo of course. Yes, natamani kuwa hivyo.
Wewe ni mtu ambaye unafanya sana comedian. Kwa nini comedian haiwi kimataifa? Kwa international sisi tuwaone Nigeria wapi? Kwa nini? Tunafeli wapi? Au nyinyi mnafeli wapi?
Yeah, sio kama tunafeli. Nafikiri ya kibongo bongo comedy ndo at least sasa hivi tumejaribu kuipush tukaikuza kwanza. Sasa ya kiuhalisia kabla ya kutoka nje lazima utengeneze misingi ya ndani. Ushanielewa? Sasa misingi lazima eh?
Ila ngeli ipo. Ngeli ipo lakini.
Vitu vyangu hivyo. Yes, Kiingereza tu. Shavukaga huko.
Sawa, Ndaro, katika mziki na comedy wewe mwenyewe unajiona unajipima vipi kwa sababu umeachia ngoma sasa hivi?
Mimi kote naweza kiongozi. Yaani mimi nimeumbwa kujaribu kila kitu. Kwa hiyo mimi nimefanya comedy muda mrefu ikafikia stage. Mfano kama wimbo nilioachia ule, nafikiri kuna mwana anaitwa G-Boy. Yule alinifuata akanipa idea, akaniambia bana mimi ni msanii lakini natamani sana unipush kwenye kitu changu hiki na hiki, nikaona ya okay basi hamna shida. Tukafanya ngoma, nikawahakikishia kabisa mimi nafanya comedy lakini I have a power. Naweza nikafanya kitu kikafikia Tanzania na kikaondoka. Ndio chanzo cha kufanya ile ngoma, tukafanya ngoma kweli na Mungu akabless ikaondoka. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa mimi nikiamua nifanye music na mudu, nikiamua nifanye comedy na mudu. Mimi nimeanza kufanya muziki kabla hata comedy, za shule hizo. Msanii wa shule hakuna sherehe siimbi. Yaani bila mimi sherehe haiishi. Kwa hiyo nimeanza kufanya hivyo vitu toka kitambo. Kwa hiyo huwezi kuona kwamba eti nimekurupuka tu nikaanza mimi naimba, no. Ni kitu nilikuwa nikifanya hata before.
Idea ilikuwaje ya ile ngoma?
Yeah. Idea yani ilikujaje? Idea niletea jamaa, niletea idea akamwambia hivi hatuwezi kutengeneza kitu kama ya, tunawazungumzia watu ambao huwa wanaforce mapenzi yani. Okay, tukakaa chini tuka discuss, nikaita timu yangu nini kama tukakaa studio tukatengeneza vitu fulani hivi, ikatoka tu fresh. Kwa mshikaji yule kwa sababu yeye ni mwandishi wa ngoma, kwa mimi nikawa nampa maneno yanitengenezea melody.
Mashabiki zako watarajie mengi kwenye muziki, kwa mfano kuachia EP, kuona kwenye majukwaa ya muziki kama Fiesta, kama Wasafi Festival, Unani Festival na kadhalika.
Yes, wajiandae kwa vitu vingi tu. Kifupi wajiandae kwa vitu vingi kwa sababu mimi sieleweki. Tena kwenye comedy, kesho niliamka nimeachia wimbo. Kwa siku hamjakaa vizuri mtashangaa na kanisa kawe. Yaani nyinyi jiandae kisaikolojia, mimi kila kitu nitakuwa nafanya. In case nione hiki kinanifaidisha, it's okay.
Sawa, watu wengi pia wanatazama kwamba wakati wote huo hujaachia nyimbo, kama kweli una kipaji cha muziki. Ulivyoingia na Tunda, watu wanasema ndio ukaona hiyo fursa, yani ukapigia mule mule. Ni kweli mahusiano ya Tunda yamekufaidisha kwa kiasi kikubwa sana kwa upande wako wewe zaidi ya Tunda yeye mwenyewe, kwa mujibu wa comment za washabiki zako?
Kunifaidisha ni kucomment ni haki yao kucomment kwa sababu hata nimeingia kwenye mahusiano wananijua tayari. Wananijua nafanya kazi kubwa, wanazijua. Kwa hiyo the way wanavozungumza kwamba sijui mahusiano ndo yamesababisha sijui mimi nikaimba sijui nini, no, sio kweli. Sio kweli kwa sababu mimi ni ideas huwa ninazo kichwani, mimi naishi kwa plan. Naweza nikawa nimekaa hapa na plan yangu ya mwezi wa 10 kabisa huko. Ikishafika mwezi wa 10 ndo nitaifanya. Haijalishi katikati nimekutana na vitu gani, nimekutana na nani, tumeongeza value gani, lakini kama nina plan yangu toka mwezi wa kwanza nitaifanya mwezi wa 10, basi nahakikisha mwezi wa 10 naifanya kwa kushirikiana na timu yangu hivyo. Kwa hiyo vitu unavyoviona ni vilikuwa planned. Yes.
Sawa, kupitia wao sasa mashabiki kwenye hao mahusiano ambao pia wanafuatilia sana, unaweza kuzungumza nini kwamba bado tuko sana na Tunda, tutarajie pia na ndoa na vitu kama hivyo?
Yes, tuombe Mungu tuna uzima, na mimi nafikiri ndoa ndo kitu cha mwisho kabisa ambacho watakiona.
Yes.
Mara nyingi pia wanakushindanishaga na Leonardo. Hata kuna battle baadhi mmezifanya, ikiwemo ile imefanya na Baba Levo. Unamzungumziaje?
Leonardo ni kijana wangu, anajitahidi, ana talent kubwa na nimemuinspire kwenye vitu vingi. Anaongeaga hata yeye, nimemuinspire kwenye vitu vingi. Nakumbuka kuna mashindano fulani hivi ya Cheka Tu Comedy Search alishindaga yakawa wa kwanza. Mimi nikawa mtu wa tano hivi. Baada ya pale mimi nikawa napiga kazi sana, yeye akarelax, akapoteana. Yes, baadaye akaja mashindano mengine tena ya the best, yani wale washindi sasa wale wababe, tukachukuliwa watu kama 21 hivi. Mimi ndo nikawa kwanza, nikawaburuza wote. Kwa hiyo unakuja kuona yeye alishinda na mimi nikashinda huko. Kwa hiyo ni kijana wangu nimemuinspire. Yeye mwenyewe anaongeaga sana, nimemuinspire kwenye vitu vingi, kwenye hard work, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kijana nafurahi sana kuona sasa hivi mafanikio yake anakuwa mkubwa, anafanya vitu vinaondoka, lakini chini kuna vitu nimemuinspire pia. Yes, ni kijana wangu of course ana nidhamu, yuko vizuri, ila hali anenepe basi hata nifikia. Yes.
Neno moja la mwisho kwa watazamaji na mashabiki zako.
Watazamaji na mashabiki waendelee kufuatilia kazi tu. Waje tarehe 5 mwezi wa 10 Leaders Club kwa ajili ya kuangalia show. Show itakuwa kubwa ya kibabe, itakuwa na surprise kibao. Wewe kama hutaki kuja utakuwa unajikosesha vitu vingi sana. Na bei zetu ni zile zile, wasipange kukosa. Waendelee kutufuatilia kwenye social media zetu kupata information mbalimbali. Yeah.
Umetisha.
Asante man.